Okwemba chukua mask.
Siku ya pili ya ufukuaji wa makaburi katika eneo hili la Shakahola katika msitu wa Chakama wa ekari 800 katika kaunti ya Kilifi, wapelelezi wa jinai wamepata miili 14 ilipofika saa 11 jioni katika operesheni iliyotatizwa kiasi na mvua. Familia moja ya baba, mama na watoto watatu ilipatikana katika kaburi moja. Makaburi mengine leo yamepatikana yakiwa ya watoto. Vifo vyao vinasemekana vilitokana na mahubiri ya kufunga hadi kuaga dunia kwa ajili ya kumwona Yesu. Familia nazo hazijakata tamaa katika kutafuta jamaa zao. Jafet Charo aliyekuwa mfuasi wa zamani amejitokeza kukashifu mahubiri ya Paul Mackenzie wa kanisa la Good News International, akisema kuwa anamfahamu Paul zaidi kama dereva wa teksi.
Nimeosha magari pale, hata yeye nimeoshea gari zake wakati huo, na nimeishi na yeye. Alikuwa ni mtu mzuri na alikuwa hajaokoka wakati huo, alikuwa hajajua Mungu. Kwa hivyo nilimjua Mackenzie kama taxi driver mwenzangu. Mimi nilikuwa kawosha mpaka nikawa driver hapo, na nikiwa namjua. Alafu dakika za mwisho alipoanza kwenda mambo ya kanisa, alikaa kwa muda wa kanisa, mimi nikawa sijamjua Mungu mpaka dakika za mwisho. Sasa nilipojua yeye ni mtu wa kanisa, na mimi alipokuja pale kazini kutueleza mambo ya Mungu, mimi nilikubali hapo, hata nikajoin kwa kanisa yake.
Ni kijana ambaye tulimjua kupitia kwa dada yake ambaye alikuwa ameolewa na mzungu anaitwa Kadogo. Kadogo alikuwa amempenda sana huyu Paulo kiasi cha kuwa akaonelea amlete mji wa Malindi ili na yeye pia aje ajitafutie.
Ila Charo aliamua kuachana na dhehebu hilo alipogundua baadhi ya mahubiri yake yalieneza chuki.
Nilianza kusikia mahubiri ya kuingilia dini nyingine kama Waislamu, wana Katoliki, vitu vile. Sasa nikaona kumeanza kuingia siasa katika hiyo kanisa. So upande wangu tayari roho yangu ilikataa. Niliacha bibi hapo na watoto wakiendelea kwa kanisa. Na ilipofikia mambo ya kwamba watoto wasiende shule, hapo sasa ndio akili yangu ilianza kugeuka. Kwa nini watoto wasisome?
Changamoto ilikuja baada ya yeye kuanza kuamrisha wakina mama wasinyoe, watoto wasiende shule, wakigonjeka wasiende mahospitali, na kama uko na certificate yoyote uichome. Sisi wengi wetu ambao tulikuwa tuna hamu ya kuingia pale ikabidi turudi na nyuma, na hata wale wengine ambao walijiingiza pale ikabidi nao wengine wajitoe, lakini haikuwa kazi rahisi hivyo, kwa sababu mabibi ndo walikuwa wameshika na mikono miwili kweli kweli.
Waumini wake wa zamani wanatueleza kuwa Paul alikanusha madai ya kuhusika katika vifo hivyo, akisisitiza kuwa alifunga kanisa lake mwaka 2019. Haya yanajiri wakati shughuli ya kufukua makaburi ikitarajiwa kuendelea na uchunguzi zaidi kufanywa kwa ajili ya kuitambua mili na vyanzo vya vifo. Harriet Chimea, runinga ya K24.
Kwamba tayari ana bodi.